Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Na baada ya kutamatika kwa dakika zote 90 tumeshuhudia sare kwa mnyama hapa Ruangwa. Tupo na Gharib Mzinga Kilwa Finest ambaye alikuwa akirindima katika dakika zote 90 katika matangazo ya televisheni ya Azam TV. Salamu alaykum.
Wa salam, mambo?
Shwari, uko sawa sawa?
Alhamdulillah, shwari.
Gudi gudi.
Khairi.
Una enjoy kaka?
Na afya njema.
Nimekuona juzi sio kwenye ndege.
Kwenye ndege? Sio kweli, mimi juzi sijapanda ndege.
Kwa ile sio akaunti yako. Nimeona umeposti mzee upo kwenye mwewe.
Sometimes inatokea ndege nilishapanda huko nyuma, lakini sio kwa jana, sio juzi hiyo. Kwa hiyo ukiona nimeposti maana za nyuma. Yeah, hapo tunatetemesha kidogo, sisi tumetokea Kilwa huko.
Eh?
Mtu wa kwanza kupanda ndege kutoka Kilwa. Kwa lazima niweke pale.
Sawa, umetangaza dakika 90 za mechi hii ya Lunyasi akiwa ugenini anapata sare. Dakika za jioni kabisa anaamua yeye mwenyewe kuamua mchezo na anakuwa ni alama 1-1. Kwa upande wako ilikuwa ni mechi ya namna gani katika kuitangaza na uchambuzi wake?
Ilikuwa ngumu sana. Kwanza ilikuwa nzuri kwa maana ya goals zimefungwa, 4 goals thriller. Dramatical goals, kuna magoli, goli anafunga Edwin Balua, goli kafunga Onana. Yes, goli safi sana. Goli limefungwa na Kevin Kongwe Sabato.
Sabato.
Yes, goli limefungwa na Edwin Balua na goli la mwisho la kujifunga lile Kennedy pamoja na mwenzake Ayubu Lakred, mawasiliano yalikuwa rafiki, akajifunga.
Barua.
Lakini kimsingi mbali na hapo tulishuhudia mchezo wa wazi. Mimi napenda sana mchezo ambao timu zinafunguka zote. Kwa hiyo timu zilikuwa zinafunguka, wanatengeneza nafasi, na katika nafasi chache, unajua nafasi hazikutengenezwa nyingi sana, zile clear chances hazikutengenezwa nyingi sana, lakini hizo mbili ambazo zilitengenezwa wakafanikiwa kuzitumia vizuri na wakaandika mabao. Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri kwa sababu imetoa idadi kubwa mabao, kwa sababu tulioshuhudia open football, hakukuwa na timu moja ambayo ina defend tu muda wote. Hapana, Simba alikuwa ahead kidogo kwenye possession, lakini still Namungo na wenyewe walikuwa wanakuja.
Kwa hicho ambacho amekivuna Lunyasi hii leo katika zile mbio za kuwa katika nafasi ya pili, pengine kuna namna inapunguza upepo wa kuiona ile nafasi.
Kwa namna moja au nyingine, kwa sababu inaonekana nafasi ya kwanza ni ngumu ambako iko Yanga. Ngumu kwa sababu ya points nyingi ambazo Yanga iko nazo, ngumu kwa sababu ya winning, ile consistency ya kushinda. Yanga iko na consistency nzuri sana kuliko Simba. Kwa hiyo kwenye nafasi ya kwanza inaonekana kuwa ni biashara ngumu. Kitu ambacho naweza kukifanya labda ni biashara kumaliza nafasi ya pili. Mechi ya leo ilikuwa muhimu sana kwa sababu wao wamezidiwa na michezo na Azam kabla ya leo walikuwa wamezidiwa michezo mitatu. Maana kama wangeshinda michezo yao yote it means kwamba angekuwa juu ya Azam FC, lakini kwa bahati mbaya hawakufanikiwa kushinda leo. Kwa hiyo hii inapunguza ile spidi, hiyo ari ya kumaliza nafasi ya pili inaangusha morale ya wachezaji.
Ile spidi.
Wachezaji ambao waliamini kwamba wangeweza kufanya kitu, mambo yanakuwa magumu kiasi hicho. Kwa hiyo kwangu mimi naona kuna kitu kinapungua, na hapa wanaenda kucheza mechi na Mtibwa, wanaenda kucheza mechi na Azam wenyewe. Just imagine what if Azam akija kushinda hiyo mechi dhidi ya Simba, mambo yatazidi kuwa magumu zaidi kwa mnyama. Kwa hiyo wakati huu mechi hizi ambazo zimesalia ndio muda wa kukusanya points at least amaliza kwenye nafasi ya pili. Bado ana nafasi kwenye michezo ijayo.
Ukizungumza na wanalunyasi wenyewe wanasema kwamba Kibu ni mchezaji ambaye anajituma sana, kila mmoja anakuwa na lake la kuzungumza, lakini inaonyesha kwamba wanampenda sana fighting spirit yake. Hii leo amepata majeraha ambayo yamemfanya atoke nje kwa ulazima, yeye pamoja na Babacar Sarr. Kwa namna ambavyo umetizama Simba baada ya kutoka kwa hawa wawili, kuna namna fulani upepo umepungua.
Sikuwa na tofauti mkubwa honestly. Kibu katoka akaingia Pau Marijobe. Kibu hakuwa na mchezo mzuri sana, wala Omar Jobe pia hakuwa na mchezo mzuri sana. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri ni Fabrice Ngoma kwenye eneo la midfield. Kwenye eneo la kiungo pia Edwin Balua, at least ngoja kwenye first half alikuwa anapoteza sana mipira, lakini kwenye second half akawa ameboresha, at least akawa amecheza vizuri. Fred Michael pia alikuwa anacheza vizuri, sababu muda mwingi alikuwa anagombana gombana na wale walinzi kule nyuma. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kutoka kwa Kibu Denis sio kama kuleta shida kubwa sana, hapana, kwa sababu tulishuhudia goli la pili likifungwa Kibu Denis akiwa hayupo uwanjani kwa upande wa Simba. So sikuona kama kuna hiyo changamoto kubwa baada ya Kibu Denis kutoka, kwa sababu haikuwa exceptional sana wakati yeye yuko uwanjani.
Sawa sawa. Japo ni mapema, kuna tofauti umeuona mpaka sasa tangu Juma Ramadhani Mgunda katika upande wa minu kwa dakika zote 90 za leo?
Haikuwa mechi ya Juma Mgunda leo kwa sababu hajakata mazoezini. Kwa hiyo Ilikuwa ni mechi ya mission maalum ya kupata alama tatu. Anapataje alama tatu? Akacheze mpira kwa sababu tu anaifahamu Simba, wachezaji asilimia kubwa anawafahamu na anawafahamu Namungo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi fulani ya mission tu ile. Unajua unatengeneza tu mechi ya mission kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kuna mission na vision, sio?
Yes.
Hebu tutengeneze tu mechi hii tu tupate alama tatu hapa. Kwa hiyo wanafanyaje? Ndio kaingia na ule mpango kazi. Kuna selection ya baadhi ya wachezaji wengine, majina mapya tumeona akianza leo hii. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni mapema sana kusema Juma Mgunda mechi hii yake labda amecheza vizuri, amecheza vibaya, mapema sana. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda mbele tutazidi kufanya tathmini.
Hivi karibu huko ni nyumbani? Huko ni nyumbani pia?
Hapana. Yaani kwa maana ya Ruangwa. Ruangwa sio nyumbani Ruangwa kwa maana ya wilaya, lakini nyumbani Lindi kwa maana ya mkoa.
Ndio.
Yes, mimi natokea wilaya ya Kilwa, wilaya ya kwanza mikoa ya kusini. Wilaya, yani maana yake ukitoka Pwani, wilaya ya kwanza inaanzia Marendego. Marendego, Somanga na Ngurukuru yote ni Kilwa.
Okay.
Na inaishia Mbwemkuru. Mbwemkuru hapo mbele kutoka Ranjeranje kijiji kinachofuata. Sasa hapo ndo inaishia. Kwa hiyo ile ndo wilaya yangu na haupiti. Yani ukitoka Dar es Salaam unakuja huku, haupiti mji ambao mimi natokea.
Okay.
Kwa maana ya miji ya Kilwa Kivinje na Masoko ambayo ndio inabeba dhana kamili ya mji wa Kilwa pamoja na Kisiwani pia. Miji hii haupiti. Wewe unapopita ni Nangurukuru. Nangurukuru unaipita unaingia mezani pale unakupima, kutoka pale ndio unakuja huko. Kwa hiyo yenyewe Kilwa Kivinje na Masoko ziko mkono wa kushoto kama unatoka Dar es Salaam, ukitoka huko ziko mkono wa kulia. Kwa hiyo kule ndo hometown kule. Baadaye Mungu akipenda nikipata fedha na nikipata dhamana ya serikali, nataka nipitishe bango kubwa pale juu pale niandike Kilwa Finest Town. Hatari sana.
Nimepita hapo Nangurukuru bwana.
Ulipita?
Nimepita.
Samaki wengi.
Asante sana na kila la heri.
Shukrani, jazakallah khair.
Kilwa Finest.
Shukrani.